Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Natumaini ni wazima wa afya na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Haya, twende tukaangazie vito hivi vya pete, ambapo vito hivi ni vyekundu. Vito hivi faida yake ya kwanza ni kunyonya sumu ya maradhi ndani ya mwili wako, iwe ni ya kichawi, iwe ni ya kawaida hayo maradhi. Na kitu kingine cha pili ni kuweza kukuepusha na watu wabaya na kukupa inshallah. Lakini pia pete hii ni yenye kuvuta fedha, ni pete ambazo zinavuta fedha ukiwa unafanya biashara ama kazi. Pete hizi ndani yake zina ufalme wa kirohani, unatakiwa kwenda nazo kiutaratibu, ikiwa haswa imefanyiwa kisomo ama imekabidhishwa. Hutakiwi kwenda nayo kwa kasi, kwa sababu ina kiumbe chenye akili kama wewe. Utapokwenda nacho kiutaratibu, basi utafanikiwa sana na utakula matunda mno. Tunakwenda kuhamia kwenye pete ya rangi ya bluu. Kito hichi hapa cha rangi ya bluu. Ukipata pete yenye kito cha rangi ya bluu, ni rangi ya fedha, inamilikiwa na malikia wa bahari ambaye anaitwa Jini Bahari. Hiyo pia unaiona hapo ni njia za nyota na pete hizo na fedha. Nikimaanisha kwamba pete hizo ambazo unaziona mpaka hizi ambazo zimevaliwa ni pete ambazo zinavuta pesa. Ni pete ambazo zinavuta pesa, au tuseme ni vitu vyenye kuvuta pesa. Na hichi kito hichi pia nacho kinavuta pesa, lakini kuna wakati kinacheza. Viko tofauti, kuna rangi ile ambayo ya kwanza na rangi hii ya damu ya mzee. Hizi zina mtindo wa kucheza kama kuna tahadhari ambayo itakukuta, lakini inaangalika kama kuna mtu ataweza kukusomea pete hizi na kuwa imara. Si kila mtu tu anaweza kutengeneza pete, ndugu yangu. Mimi ni hayo, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. Namba zangu hizo hapo.